We shall look into the two. So as you go out to supporting us, mobilize, and also communicate to the lower levels, encourage our teams to ensure that they reach all the unreachable homesteads and also villages so that we can be able to treat everyone and be able to eliminate, because we are interrupting the transmission. And as where we are now, we are accelerating. It has been an effort. We started in 2021, that is 3 years, and hatujamaliza. So that's why we are accelerating all the various interventions from prevention, from curative, from all behavior change and all that, so that we can be able to break the transmission of the diseases and our people to be healthy.
Magonjwa ambayo support yake ni kidogo kutoka katika wizara, na hata sisi wenyewe kama wananchi hatushughuliki sana na magonjwa hayo ambayo yanasahaulika. Magonjwa yasahaulika ni magonjwa kama minyoo, ni magonjwa kama bilharzia, ni magonjwa kama jiggers. Jiggers ni funza. Hiyo yote ni baadhi ya magonjwa ambayo yamesahaulika ili yaweze kukumbukwa na kushughulikiwa. Kama wizara imeweka mikakati ya kuweza kuona kama inaweza maliza, tutashughulikia haswa kabisa kwa minajili ya kuona ya kwamba tunaweza maliza magonjwa haya. Tunasaidiwa na mradi wa Amref Africa wanasaidia wizara kwa minajili ya kuona kama tunaweza maliza magonjwa ya minyoo na magonjwa ya kichocho. Na dawa ambazo tutapeana ni dawa ambazo huwa tunapeana for the last two rounds za deworming exercise, dawa za mebendazole ama dawa za albendazole. Na kwa minajili ya wale ambao watakuwa katika section zones ambazo ziko na magonjwa ya bilharzia, tutakuwa tunapeana praziquantel.